Jina langu naitwa Wilson Nyangile, ni kaimu katibu tawala wa wilaya hii ya Kilolo. Na leo hii tuko hapa kama unavyoona, tumekusanyika kwa ajili ya kufanya maadhimisho ya siku ya Muungano, miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na kwetu sisi tumeichukulia hii siku sio siku ya mapumziko, isipokuwa tu ni siku ambayo tunaadhimisha miaka 58 ya Muungano. Kwa hiyo tukajipangia kwamba tufanye kazi za kijamii. Eneo letu hili lilikuwa si zuri, kwa hiyo tukaona tukusanyike watumishi wa umma pamoja na wananchi pamoja na wafanyabiashara wa soko letu la wilaya, tufanye kazi ya usafi hapa kama sehemu ya maadhimisho yetu ya sikukuu hii ya Muungano kwa siku ya leo. Kwa hiyo tulipanga hicho, na jana tulikuwa tunafanya matangazo kwa kufanya uhamasishaji kwa jamii. Kwa bahati nzuri sana tumepata mwitikio mzuri. Kwa hiyo tuko hapa tunafanya hii kazi. Kuna baadhi ya watu pia wachache tumewaacha kwenye hospitali yetu ya wilaya kule, na wanaendelea na swala la usafi, lakini tukaona wengi zaidi tuje hapa kwa sababu angalau eneo hili kidogo lilikuwa linahitaji nguvu kubwa zaidi. Kwa hiyo tunafanya usafi hapa, lakini pia tuna kitu kingine ambacho tutakifanya. Tutafanya pia zoezi la uchangiaji wa damu salama. Baada ya kufanya uhamasishaji jana, wamejitokeza watu na tutaendelea tena kuwatangazia hapa kuona kama tutapata watu wengine wa ziada. Tutawachukua, tutakwenda kwenye hospitali yetu ya wilaya pale. Tuna vifaa tayari vimeshaandaliwa pale, na kwa bahati nzuri tuna kitengo chetu cha damu salama kiko vizuri. Kwa hiyo watu wale watachangia damu salama kwa ajili ya kuongeza damu katika benki yetu ya damu ambayo iko pale kwenye hospitali ya mkoa. Kwa hiyo tuna matukio mawili, tuna tukio hili la usafi, lakini pia kutakuwa na tukio la uchangiaji wa damu salama. Yaani uhamasishaji, kwa sababu kama nilivyosema tumetumia jana, tumepita kupitia kwenye vitongoji mbalimbali, tumewatangazia kwa ile public address. Kwa hiyo wakawa wamepata mwitikio huo, lakini pia kwa watumishi tulikuwa na kikao jana, tumewaeleza, tukakubaliana hivyo, na mara nyingi tunapokubaliana kwenye mambo ya namna hii huwa tuna ushirikiano kwa kweli. Hilo kidogo tunajivunia kwamba watu wetu wanatusikia na watumishi pia tukikubaliana mambo ya namna hii huwa kwa kawaida huwa tuna mwitikio mzuri. Na si kwa hili tu, kwenye mambo mengi ya umma kama haya kwa wilaya ya Kilolo kuna hiyo historia. Lakini pia hatufanyi hiki kitu hapa tu, katika ngazi za kata pia kuna mazoezi ya kufanya usafi kwenye vyanzo vya maji, kuna mazoezi ya kupanda miti rafiki ya maji kwenye vyanzo vya maji, kupanda miti kwenye mazingira, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameanzisha kampeni hapa ya kupanda miti, na hii kampeni kimsingi ni ya kitaifa, upandaji wa miti katika makazi na kwenye mazingira ya taasisi za kutolea huduma, tunapanda miti, na katika ngazi za kaya pia tunapanda miti.
Mimi kwa majina naitwa Laini Ibrahim Kamendu, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Leo tuko hapa tarehe 26 ya huu mwezi wa 4, wote tukijua kwamba ni siku ya muungano wa Tanzania visiwani na Tanzania bara, kwa maana Zanzibar na Tanganyika. Kwenye siku kama ya leo si tumeona tuenzi muungano huu kwa kufanya usafi wa mazingira. Kama unavyoangalia lile pale ni soko, na soko hili limekuwa na majani mengi. Tumeona sasa jana tumefanya utaratibu wa kukaa sisi kama halmashauri na wananchi tukakubaliana kwamba tuje tufanye usafi kwa pamoja, na tukitoka hapa tutahamasishana pia tunakwenda kuchangia damu ili damu iweze kuwasaidia wamama wajawazito, na utajua kwamba wilaya ya Kilolo inapitiwa na barabara kuu ambayo inaanzia Ruaha Mbuyuni mpaka mjini. Kwa hiyo huko kwenye barabara kuu kuna ajali nyingi. Sasa tukichangia damu tunaamini itakwenda kuwasaidia wamama wajawazito wanaojifungua, lakini pia wale wahanga wa ajali wanaopata ajali wanavuja damu, tunaamini damu itakwenda kuwasaidia. Mimi nitoe tu wito kwamba kwa wananchi wa Kilolo tuendelee kushirikiana hivi, na tukitoka hapa tutakwenda sehemu nyingine tena pia ambayo ni kwenye maeneo ya kijamii ambako kunatakiwa kufanyika usafi na shughuli nyingine za kijamii.
Okay, kwa majina mimi naitwa Mary Zakaria Amos. Ili zoezi la kufanya usafi leo tumelipokea vizuri, hasa siku ya muungano wa leo. Na ni vizuri kwa sababu kama hivi tunavyojumuika, tunabadilishana na mawazo, kama ulikuwa hujui lingine, tunaelezana hapa hapa. Kwanza nimefurahi mimi mwenyewe. Nimeenjoy kwa siku leo ya asubuhi, sikujua kama tamka na morality kama hii ya kukutana na watu hapa kwa ajili ya usafi. Si kwetu ni rahisi kwa sababu usafi wa mazingira ni muhimu. Kwanza usafi unaanzia ndani kwako, utoke nje. Na ukiangalia kama hili soko letu hili ndio limeanzishwa, kwa hiyo lazima tulifanyie usafi ili liweze kuonekana, tuweze kulitangaza vizuri kwa sababu wilaya ya Kilolo hapa.
Sawa, mimi naitwa Idi Salum Mbika kutoka wilaya ya Kilolo.
Kazi yangu ni mwajiriwa katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kilolo. Kazi yangu ni dereva. Nimehamasisha kwa sababu naona ajali nyingi zinatokea, alafu kuna mama wajawazito, damu inakuwa ni chache. Kwa na mimi ndio maana nimeamua kuja na mimi kujitolea kuja kutoa damu. Nilikuwa naomba kupewa tu semina, kupewa semina ili kujitokeza kwa wingi kuja kwa ajili ya kujichangia damu.